Niko mahali hapa, kuna mambo yanayoendelea, niseme unyanyasaji na ukandamizaji. Mimi niseme ndani ya wiki lililopita nilifatwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwanza nilipigiwa simu ya vitisho ya kwamba niweze kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wakati ninaendelea na utumishi, kuna wakati nilisimama, niliomba kupumzika majukumu ya kichama, lakini si kwamba nimeondoka kuwa mwanachama, wakawa nataka nirudi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Jumatano nilipigiwa simu na Mwashilindi, wakasema ya kwamba anarudi kupokelewa kata ya Nzovwe, kwa sababu kawaida yeye ni mchungaji. Nikajua tunaenda kufanya discussion ya kawaida. Baada ya hapo akawa nimeingia kwenye gari nikashangaa ninalazimishwa kuvaa sare na kupelekwa kwenye kikao cha Chama cha Mapinduzi. Na nilipofika pale wakawa wamenipokea na kwa maana ya kunivisha hizo sare zao na kunilazimisha kuingia Chama cha Mapinduzi, lakini mimi kwa ridhaa yangu sio mwanachama cha Mapinduzi, na walinipiga picha. Sasa katika mazingira ya picha, ninapenda kuzungumza kwamba kwa Watanzania na kwa Wananzovwe ya kwamba mimi siko CCM, niko bado ndani ya Chadema nikiendelea kupigania harakati, kwa sababu sisi wachungaji inataka tuseme kweli. Kwa hiyo nilipokuwa nimetishiwa nikawa nimetengeneza mazingira ya kujiokoa, lakini niko mahali hapa sasa ninatamka rasmi ya kwamba harakati inaendelea na nitaendelea kufanya ukombozi, kwa sababu Mungu ametutuma tulikomboe taifa kama wana wa Israeli. Kwa hiyo lazima tusimame kwa sehemu yetu.